Daktari bingwa mbobezi wa magonjwa ya moyo upande wa tiba na kinga kutoka Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete Dar es Salaam, Dr. Samuel Jacob Rweyemamu amesema kwamba kutokana na watu wa kanda ya kaskazini ikiwemo mkoa wa Arusha kubadili mtindo wa maisha imepelekea watu wengi kupata magonjwa ya moyo. Dr. Rweyemamu amesema hayo kwenye kambi ya uchunguzi na matibabu ya magonjwa ya moyo inayofanyika katika hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center kwa kushirikiana na taasisi hiyo ya moyo ya Jakaya Kikwete.
Kwa majina naitwa Dr. Samuel Jacob Rweyemamu, daktari bingwa mbobezi wa magonjwa ya moyo upande wa tiba na upande wa kinga. Natokea Dar es Salaam, Jakaya Kikwete Cardiac Institute, au kwa Kiswahili Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, Dar es Salaam, Muhimbili. Yanapokuwa imebadilika inachangia ongezeko la magonjwa ya moyo kuongezeka, kwa sababu visababishi vingi tunaweza kuvizuia, na kwa hiyo yanaongezeka kwa sababu watu wamebadilisha mtindo wa maisha, ambapo watu wa Arusha huko nafikiri walikuwa ni mashuhuri sana kwa ajili ya ukanda kwa ajili ya mazoezi, ukimbiaji, kufanyaje, lakini kadiri maisha yanayobadilika na wenyewe wakimbii tena, pamoja na kwamba walikuwa wanakula nyama sana, lakini unaweza ukaangalia zamani, kwa sababu shughuli zao zilikuwa za nguvu, za kutoka jasho sana, lakini kwa kadiri miji inavyoongezeka pia watu wanatoka kwenye hiyo mtindo wa maisha wa zamani, wanaadapt mtindo wa maisha wa kimjini. Kwa hiyo unajikuta visababishi vingi vinaongezeka kwa ajili ya kuleta magonjwa ya moyo. Yeah, namba moja, watu wajenge tabia ya kuweza kupima. Hata kama uumwi, jenga tabia ya kupima sukari, ya kupima uzito, ya kupima pressure kila wakati. Lakini la pili, jenga tabia ya kuongezeke sana, ukaweza kula vitu ambavyo ni healthy diet, mboga za majani, matunda yanapatikana huko, sio shida. Na pia ukaweza kufanya mazoezi kila wakati, at least mara tatu kwa wiki, nusu saa, unaweza ukapunguza haya magonjwa yasiyoambukiza na hususan magonjwa ya moyo. Kwa hiyo vitu vingi viko mikononi mwetu. Lakini sasa ikishindikana, tafuta tiba sahihi ya magonjwa ya moyo, maana tayari ugonjwa umekwisha kuingia. Usipotibu pressure, kwa mfano, unaweza ukapata kiharusi. Ukipata kiharusi iwe ni bedridden, utakaa hapo hapo miaka yote, lakini pia figo zitaharibika na maisha yako yote kwa ujumla yatakuwa na shida kwa sababu ya shinikizo la damu. Kwa hiyo tunatoa huduma ambayo ni ya pamoja na sana sana ni kwa watu wazima, lakini hata wakipatikana watoto wana shida, tunafanyia utaratibu wa kuwapeleka Dar es Salaam kwa ajili ya uchunguzi wa madaktari wa moyo wa watoto.
Labda dokta, wewe ni mmoja wa madaktari bobezi kabisa mtaalamu wa magonjwa ya moyo. Tuambie hali ikoje sasa, labda ukanda huu wa kaskazini au wapi, yani haya magonjwa yanazidi kuongezeka au yanapungua, na nini ushauri wako?
Yeah, magonjwa ya moyo tuseme kwa ukanda huu wa Arusha ni mengi, na wagonjwa ambao tumekuwa tukiwapokea Dar es Salaam wengi wanatokea Arusha na Manyara, wanaofanyiwa operation za moyo, mishipa ya moyo iliyoziba, wenye pressure au shinikizo la damu.
Dr. Godwin Kivuyo, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center, amesema kwamba kumekuwa na mwitikio mkubwa wa watu ambao wanakwenda kupima magonjwa hayo kutokana na maagizo ambayo yalitolewa na serikali.
Jina langu naitwa Dr. Goodwill Kivuyo. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center. Tumewaita hapa leo, tunarejea baadhi ya press ambayo tumefanya hapo nyuma, wiki moja mbili zimepita, ambapo tulikuwa na kambi ya uchunguzi na matibabu ya magonjwa ya moyo kwa kushirikiana na madaktari bingwa kutoka hospitali ya taifa ya JKCI ambayo imejikita kwenye ubobezi wa magonjwa ya moyo. Madaktari wale kwenye kambi ile ya ujumla kuondoka, wagonjwa wameendelea kuwepo, lakini tunawiwa kuwapa awareness kwa sababu hii huduma bado haijulikani kwa watoto kwamba inapatikana hapa siku zote. Watu walidhani ni kambi tu, na baada ya kambi tungebakia na huduma zetu kama kawaida, lakini lengo kubwa ni kuwawekea awareness watu kwamba huduma hii bado ipo na itaendelea kuwepo. Sasa hivi ni maagizo kupitia serikali ndio ambao tunayatekeleza. Mpaka sasa baada ya kambi tumeendelea kuhudumia wagonjwa kwa wiki iliyofuata zaidi ya 300, na wiki hii tumeanza na matibabu haya yanakuchangia. Kwa kama mtu anatumia bima, bima yake itatumika. Kama mtu ana fedha cash, fedha yake itatumika. Bado tuko flexible. Kama ikitokea kuna mtu ambaye ana uhitaji sana na hana uwezo wa kupokea matibabu haya, Kwa kushirikiana na mkurugenzi wa JKCI na kuna mfuko ambao Mheshimiwa Rais tayari alishakuwa ameudedicate, basi tutaona jinsi gani ya kumsaidia, lakini tunawashauri wagonjwa waje kwa ajili ya kuchangia gharama. Kama mtu ana bima, basi bima yake itakuwa ina cover matibabu yake.